Na hii ndugu yangu, baada ya baadhi ya wanawake bana wanaopata huduma ya kujifungua katika zahanati ya Isevya iliyopo manispaa ya Tabora kulalamika kuchunguliwa na watu wasio na maadili, hatua zimeanza kuchukuliwa bana.
Eh. Mm. Mm. Ndio.
Wanawake hao walisema bana, hakukuwa na uzio kwenye hiyo zahanati
Mm. Yani, niliona hii taarifa kwamba wakina mama wajawazito wamelalamika kuwepo kwa vijana ambao wamekuwa na utaratibu usiokuwa mzuri.
wakwenda kuchungulia.
Wachungulie wakina mama wakati wajifungua. Aise. Bwana, hawa vijana vipi? Mbona vijana wa ovyo hivi? Kweli wewe unatoka huko ulipotoka kabisa. Unakuja unakaa hospitali. Ah bana.
Sasa meya wa manispaa ya Tabora Ramadhani Kapera amesema ujenzi wa uzio wa zahanati hiyo utaanza Septemba 2024 na fedha zimepatikana ili waweze kuzuia adha hiyo ambayo wamekuwa kukumbana nayo.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Sasa amesema kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao amesema wanaofanya hivyo wakibainika watatekwa kwa kosa la shambulio la aibu.
Mm. Mm. Kamata hao.
Tunakwenda kuchungulia nini wewe?
Weka ndani huko.
Hujui nini?
Wewe hujui unataka nini?
Hujui nini?
Mbali na hivyo basi kama ulikuwa unataka si ukasome huko na wewe. Kasomee huko uje una nini? Mambo gani unaleta? Watu mimi naleta mke wangu wewe Ah bana.
Hapo unachungulia wajawazito. Yo, mimi nimekasirika. Au basi na wewe beba yako.
Nenda kwa kwako basi.
Mpe mkewe kwa.
Kampe mkeo huko. Wewe vipi bana? Ala.
Chunguliaje wake za watu bene.
Oh, kabisa mimi hivi kuna watu wana huruma.
Oa, tunarudi kwa yeye. Wana akili.
Wewe mtu anapata maumivu
Kasirisha mtu anakukasirisha wewe unaenda kuchungulia wajawazito wako kwenye process za kutuletea watoto unakwenda kunyemelea.
ili ugundue nini? Yaani hawa ndio kungekuwa na kiboko hapo ungekuwa wa! Unasema wa! Ala.
Wewe ni msikilizaji wetu mzuri sana.